Bitiki.
Unausha nini na nini?
Minausha orange, pastèque, prune, marakuja, citron na pastèque.
Pastèque nionyeshe, kamata pastèque nione kumkono ni vitu gani?
Pastèque ni fruit ya kutamu sana kumwili ya mtu.
Inasaidia kwa nini na nini hiyo pastèque kwa afya ya binadamu?
Kwa afya ya binadamu, pastèque naongeza mai mumwili, damu, inaleta santé, natunza tension, estomac ya kutomboka sana.
Kile kipastèque ya kabambi na aka ni ngapi? Tuambie bei inakuwa namna gani?
Hiki pastèque kya kabambi tunakiuzisha 12,000, 13, 10,000, kipande ni 1000 francs na 2000.
Na fungo moya ya orange unauzishaka bei gani?
Ungo mwa orange mina usha 1000 francs na 2000.
Sasa namna gani watu wanakuyaka kuuza hapa kwako pembeni ya mosque? Tuambie kusiku unapataka bei gani?
Mimi nachoka mkono.
Usiku
Watu wanakuya uza namna gani hapa kwako?
bakilia banakuyaka, banatokea ngambo za Mahimbi vile, banasimama hapa na magari zabo, banauza fruit, kila kitu yenye niko nayo bananunua tu bei ya bien sana.
Tuambie hivi vinasaidia namna gani kusante, inatunzaka magonjwa gani na hata pia mambo mengine ambayo inakuwa ya afya inakuwa namna gani kwa hizi mafruits? Jua watu wa mingi Goma wamependa kunywa pombe kuliko kuweza kuuza mafruits. Juu mimi nimeona hembe.
Manake namna ya fruit, manake iko na maana sana mumwili. Fruit inaongeza santé, fruit inaleta mwili, inaleta afya njema kwa mwanadamu.
Ngojea pale.
Fruit ni kitu kya kutamu sana, inakatazwa mulevi kukunywa, pali ya kunywa pombe akuye nunua fruit hapa, ataona santé yake iko bien sana, iko bien sana tena sana.
Tupate madétails ya vitu vyenyewe unauzishaka vinakuwa ni nini na nini na nini na watu wanaweza kupata fasi gani?
Mina uzisha pastèque, orange, prune, concombre, citron na orange, avocat, bitika. Manake hawezi pita ukitafuta fruit uikose hapa kumosikia Katindo. Kila kitu kiko tu hapa, fika tu wewe mwenyewe utajionea.
Wa 1000 francs anapataka.
Wa 1000 francs napataka na wa 500 napata na wa...
Sasa hii pastèque mwa ni ngapi? Hii yenyewe umeshakabula kabula.
Mimi nagabula ni 1000 francs.
Sasa pana ujumbe basi kwa Wakongomani na hata pia useme sehemu ambako unapatikana. Ujumbe kwa Wakongomani ambao wanakatala kukula fruit.
Ujumbe kwa wanadamu, musikatale kula fruit, mujenge mwili, mukuye mujenge mwili banduku, mujenge mwili, mwachane na mapombe.
Kwa mama nani?
Kwa mama Divine, mukuye mununue fruit, fruit, fruit.
Ni fasi gani?
Hapa kumosia ya Katindo.
Asante.
Yeah.
Mama jambo. Hapa ni wapi? Unauzishaka nini hapa kwa mosque Katindo? Vitika viko wapi? Sasa kitika moja unauzisha kwa bei gani? Kitika unauzisha kwa sensa na hivyo unafaidika ngapi ndani ya kitika?
Tunafaidika maana hawezi jua tunahesabika ngapi kitu na matunda za orange za
Sasa kitika inasaidia na mtu namna gani katika maisha yake ambayo inakuwa ya afya? Kitika inasaidia namna gani?
leta appétit, ni fruit ya bien, naleta appétit, inatuza tension, estomac.
Na unapataka baklia wa namna gani wewe wanakuya kuzia mabitika? Eske ni wale wa matensio ama tu ni watu wewe wanapenda dessert?
Kwa matension wanakia uza na wote anakia uza, unaweza kukona mza kitika unakia uza
Wote.
Na unafanya miaka ngapi unauzishaka vitika na isha kusaidia na nini?
Sawa?
kama fai na
Mwaka moja. Unaweza pana ujumbe gani kwa wale ambao wanakataa kuweza kununua vitika na hata pia kampuni yako inakuwa sehemu gani watu wanakuwa wanakuja kila siku? Na unaweza ambia watu namna gani ambao hawapendi kula vitika?
mimi naweza bambia tangia leo bako nakia uza tu
Asante. Majina?
Mheshimiwa alitazama, hamjambo?
Jambo sana mpasha habari.
Niliweza kupokea kina mama ambao wanaujisha ni hizo ambazo wanaweza katika lugha la Kimombo fruit. Wamesema kwamba inakuwa na manufaa kabambi, lakini wewe unakuwa ni daktari ndani ya maeneo hizi za mji wa Goma na hata pia Bukavu na sehemu zingine za ndani ya ulimwengu mzima. Nimeweza kupokea katika kikao hiki ambacho inakuwa ni HTM TV Vision, inapatikana katika upande wa mashariki. Ni kipi unaweza kusema kwa wale ambao hawatumie matunda ambayo inaweza kusaidia kwa shida ambazo zinakuwa labda za magonjwa na vinginevyo, kwani kuna kwa hiyo matunda kama vile orange, pastèque, vitik na vinginevyo ambavyo wamama hao wameweza kuzungumzia.
Asante sana mpasha habari, nashukuru sana kwanza kwa kuja kufahamisha watu ni namna gani wanaweza kutumia matunda mbalimbali kwa ajili ya afya ya mwili wao, na wengi wanatumia tunda hizo na wajue kama inasaidia nini, inaweza kutengeneza mwili kwa nini, kwani anaona mtu anatumia na anasema na mimi nitatumia. Lakini tunda ni kitu ya lazima ndani ya mwili wetu, inatusaidia kwa kitu cha kwanza kusema idigere chakula, vitu yenye tunakula inakwenda inatengeneza vizuri, na wakati tunamaliza kula hiyo chakula tunatumia hiyo fruit yetu ambayo itatusaidia kwa ajili ya kusukula mwili, kutengeneza choo kubwa vizuri, kwani kuna mtu anakula kusema pate choo kubwa inakuwa ngufu. Na hivi sasa kama mara kwa mara unakuwa unatumia chakula lako na baadaye unatumia fruit ambayo inaweza kuwa na kusaidia kwa ajili ya kutengeneza hiyo mwili wako. Kuna kuwa ingine maana kamili ambayo inaweza kusaidia ni kusema, ndugu anasema juu ya pasteke. Tunaona mama mmoja ambaye anatonesha hapo pasteke. Pasteke ni kitu ambayo ni tunda ambayo inasaidia kwa vitu vingi, kwa kuongeza damu, kwanza nakumbuka hapo zamani kulikuwa hospitali nyingi zilikuwa zikilomba watu wakwende kutafuta hiyo pasteke, lakini kwa Kongo tulikuwa tujabahatika neema ya kupata hiyo pasteki. Watu wengi walikuwa wanakwenda Uganda kwa kutafuta hiyo pasteki, lakini leo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona hiyo pasteki ambayo tulikuwa nalombewa kwa lenzi zetu za zamani, wale wa ndugu ambao walitangulia, lakini kizazi chetu cha sasa tumeneemika kupata hiyo pasteki kwa Kongo, na leo watu wako naitumia kwa wingi sana, kwani inasaidia kwa vitu vingi. Pia pasteki inasaidia kwa mtu mwenye anasababu sana, inaweza kusaidia, inasaidia kwa ule mwenye anakuwa na problemu ya rhumatisme ama shida ya mishipa, anasikiaka mkono unaweza kubloke mguu, surtout kwa ule mtu mwenye anatetemeka sana, anagusa kitu kusema kamate mpaka ianze kumtetemesha. Kuna wale ambao wanasoma sana shuleni, mtu ni mwanafunzi anasoma na anakusudia kesho afaulu vizuri, anaweza kuwa anatumia hiyo kipande ya pasteke kila asubuhi na magharibi, inaweza kumsaidia kwa ajili ya kutengeneza elimu yake vizuri. Pia pasteke inasukula moyo, na unaweza kuwa kuna tatizo ya moyo, ulishasumbuka sana, unaweza kutumia hiyo pasteke ni lini ya kutusaidia. Kuna mtu mwingine, mama mmoja ambaye alionyesha hapo Gros Michel ama kitika, na hiyo kitika inatusaidia kwa vitu vingi sana, inasaidia wanaume wengi kuongeza makontenia mingi ya uume ndani ya mwili, inasaidia kwa ajili ya choo kubwa kama hivyo nilivyosema. Unaweza kuwa unakuwa na tatizo ya maconstipation, kukosa choo kubwa, unaweza kuwa unatumia hiyo Gros Michel ama kitika, na inatulomba kutumia hata mbili kwa siku. Unaweza kutumia asubuhi mbili, jioni mbili. Wakati umemaliza kula, ni dessert ya mzuri ya kutumia kwa ajili ya kulinda mwili wetu. Inakuwa na protection ya mingi ya kuchunga mwili hiyo kitika. Tunakuwa pia na nanasi hapo ambayo tuliona ambayo inasaidia. Tunakuwa na pome. Pome ni kitu kizuri kwa watu, inasaidia sana vitu vingi sana.
Najua kama watu wanapita kwetu kunako kituo chetu cha kliniki traditionnel Amour, tunawasaidia kwa makonsei yote na tunawafasiria fruit kwa fruit ambayo wanaweza kutumia kwa ajili ya kulinda mwili wao.
Kumeonekana betterave, sijui nitasema namna gani, inasaidia watoto ama wakubwa?
Betterave ni fruit inasaidia watu wote. Unajua mambo ya fruit ni kitu ambayo inasaidia watu wote. Hiyo betterave tunaishauria watu kwa kutumia, surtout wale ambao wanakuwa na problem ya mishipa kama nilivyosema, na pia inawasaidia. Kuna wale ambao wanakuwa na matatizo mbalimbali ya kisukari, hiyo ya pumzi, hiyo betterave inawasaidia kwa ajili ya kutengeneza mwili wao vizuri.
Asante. Lakini kumeonekana hata pia nanasi, sijui kama nayo inasaidia kwa nini, inaleta maji ndani ya mwili ama inapunguza maji?
Nanasi ni kitu kizuri ama anana ni kitu ambayo nimesema kwa wale watu wanapata maconstipation, watu ambao wanapata maconstipation mara kwa mara wanatumia nanasi kwa ajili ya kusema irahisishe choo kubwa. Ndio maana tulisema wakati umetumia chakula, kata fruits zako mzuri. Unaweza kamata pasteke, unakamata nanasi, unakamata pia pomme, unakamata ukikata hiyo vizuri, unatia kunako sehemu yako. Baadaye ya kumaliza kula unaitumia kwa ajili ya kufanya dessert ndani ya mwili wako, isaidie kwa hiyo kulinda mwili na protection ya mwili, kwani inakuwa ndani ma vitamine C, E, B, donc tu inakuwa mule kwa ajili ya kulinda mwili wetu.
Ujumbe kwa wale ambao wanatumia pombe bila kuweza kula ni free kama mwisema katika lugha la Kimombo, unawapatia ujumbe gani?
Kwanza mimi naweza kuwashauri, kwani mimi mwenyewe kisha kula natumia fruit, na ikienea sasa presque mchana natumia tena fruit, kwani naweza kuwa nimetumika kazini sana, lakini ikishafika ma 11h 10h ni saa ya kutumia hiyo fruit, na tena kisha kula inalomba tena nikatumia fruit, na jioni kisha kula natumia tena, na ndio maana siwezi kupata hiyo matatizo ya maconstipation ama hiyo ya marhumatisme, problème ya mishipa, hiyo macrampes haiwezi kunikamata kirahisi, kwani najiheshimu na heshimu pia na mwili wangu kwa ajili ya kutumia matunda hizo.
Asante sana Dr. Ari kwa kuweza kutupokea katika kampuni yako ambayo inakuwa ya kuweza kuhifadhi watu na kuwatunza watu.
Na mimi nashukuru mpasha habari, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda, kwani nyinyi mnafikisha ujumbe sehemu zote, na pia watu wanatosheka kwa ujumbe lenu, na wakushukuru sana.
Asante.
Asante.